Mwakilishi wa jimbo la Ole ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed, amewataka wananchi kuwa na utamaduni wa kulinda na kuhifadhi miundombinu ya soko ili kuwa na tija katika shughuli zao za kila siku. Wito huu ameutoa leo wakati wa ufunguzi wa soko kuu katika jimbo la Ole Kianga huko Kusini Pemba, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kukuza ufanisi katika biashara zao na kuwa na miundombinu iliyo bora.
Niwaombe sana wazee wangu, soko hili tulilolijenga tuliitumie kwa heri, tusilitumie kwa shari, ili tupate riziki halali kwa ajili ya familia, ndugu, rafiki na jamaa, zitusaidie katika kufanya shughuli zetu za kila siku, ikiwemo kumwabudu Mwenyezi Mungu. Soko hili tulilolizindua leo, na mimi hiyo ndio imani yangu, na nimekuwa nikisema tangia nikitafuta dhamana hii, na leo kwa sababu tuko hapa, nataka nirudie kusema kauli hiyo. Nataka tuamini swala la maendeleo halina chama, swala la maendeleo halina itikadi. Soko hili si la chama fulani, soko hili ni soko la watu wote waole. Lakini kwa nia njema tunataka niseme soko hili likatumike na wananchi wote bila kujali itikadi ya chama chochote.
Katika hatua nyingine, ametoa msamaha wa kodi kwa wafanyabiashara katika soko hilo, ambapo ameeleza kuwa gharama zote za uendeshaji zitakuwa juu yake.
Mimi kuanzia leo, familia yangu, rafiki zangu na mwingine yoyote kusema ni la kwake, litabakia kuwa la watu wa Ole Kianga. Nini maana yangu? Asitokee mtu akasema anakuja kuwatoza watu hata shilingi 10 humu. Hapa maji nitabeba mwenyewe, umeme nitalipia mwenyewe mpaka Mwenyezi Mungu atakapokatisha uwezo wa kufanya hivyo. Nachowaomba, njooni mfanye shughuli zenu, mtafute riziki, litunzeni ili liendelee kudumu. Leo nipo na nyinyi mpo, mimi kuna siku nitaondoka na nyinyi mtaondoka, likawasaidie wengine vizazi na vizazi, na watakao kuja waje wakumbuke, hata kama likiisha Ole Kianga kulikuwa na soko, na wengine waje wajenge.
Mapema akitoa taarifa za ujenzi wa soko hilo, katibu wa jimbo hilo Ayubu Hamad ameeleza kuwa ujenzi wa soko hilo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 54 hadi kukamilika kwake, ambapo umechukua takribani miezi 4.
Wa 2022 na kumalizika katika mwezi wa Oktoba mwaka huu huu wa 2022, yaani kipindi cha miezi 8 tu. Jengo hili liligharimu jumla ya shilingi milioni 58,555,000. Fedha hizi zote kazitoa mwenyewe kwenye mfuko wake binafsi. Hakuna fedha yoyote ya serikali wala mfuko wa jimbo ambayo imetumika katika jengo hili. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wazee ambao kwa maksudi wametoa ardhi yao kwa ajili ya ujenzi huu. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la heri.
Aidha, wananchi na wafanya biashara wameeleza namna walivyofurahishwa na ujenzi wa soko hilo na kumshukuru mwakilishi wa jimbo hilo la Ole.
Sisi tumefurahika sana kwa kupata ujio wa soko letu jipya, kutokana na kuwa hali yetu ni ngumu, tunapouza jua, mvua, kila kitu tunaweka mivuli tu, lakini tunashukuru alhamdulillah, sasa hivi mheshimiwa kaliona hili na katufanyia jambo la msingi, kwa tunapoingia ndani humo inakuwa kidogo, tunashukuru alhamdulillah, tutapata kufanya biashara mzuri na itakuwa tuko hali ya salama kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Masudi kaliona ni suala akatujengea soko mundani, na sasa tutafarijika kwa kila mtu. Kwa hiyo na waomba kina mama wenzangu wote waliopo vitongoji hii au Pemba hii, nao waje hapa, tunakaribisha kwenye soko letu la Ole Kianga.
Sisi wafanyabiashara pamoja na wateja wetu ilikuwa wakipata shida, mvua inanyesha, wao wanahitaji mahitaji, mimi naroa, wao wanaroa. Lakini kwa shida yote hiyo ilikuwa wanakaa na wanahitaji mahitaji na tunawapatia. Kuna kipindi cha jua, pamoja na mimi muuzaji na wao wateja, ilikuwa tunahiliki na jua mpaka ikawa tunatafuta myevuli.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.